Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin fi nnar. Ikhwatal iman, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muhadhara wetu wa leo ni kwa unwani ipende sunna usiichukie. Ipende sunna usiichukie. Muhadhara huu kwa unwani hii, pana mawili niliyoyaona kwenye huu muhadhara. La kwanza, la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa lake halianguki. La pili, bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa alilolisema kisha kutokea, ili kuthibitisha ukweli wake kwa alilolinena. Haya tutayapata katika huu muhadhara. Ipende sunna usiichukie. Kwa nini tuipende sunna tusiichukie? Kwa sababu ukiipenda sunna huwa umempenda aliyetumwa na hii sunna, na ukiipenda sunna huwa umempenda yule aliyemtuma mtume kwa hii sunna. Ukiichukia sunna huwa umemchukia aliyetumwa na sunna, na huwa umemchukia pia yule ambaye amemtuma mtume kwa sunna. Kwa hivyo ni haki uipende sunna, usiichukie sunna. Sasa sisi tunaipenda sunna na tunawapenda watu wake, kwa maana tunaipenda sunna na tunawapenda watu wa sunna, kwa sababu kuipenda sunna ni kupenda haki na kuwapenda watu wa sunna ni kuwapenda watu wa haki. Tayib. Na hatuna shaka sisi kabisa katika hilo la kuipenda sunna, kwa sababu atakayekuwa na shaka katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa na shaka katika dini ya Mtume, na havi na shaka katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam illa jahilun haqidun, isipokuwa mtu jahili tena mwenye chuki. Al-Imamu Ahmad asema Man mata ala sunnati mata ala alkhairi kullihi, yoyote mwenye kufa kwa sunna, mwenye kufa juu ya sunna, akafa ni mtu wa sunna, basi huyo amekufa juu ya kheri zote. Kheri ni mtu kufa akiwa ni mtu wa sunna kwa misingi ya sunna. Imamu Ahmad asema, nalirudia neno lake, man mata ala sunnati mata ala alkhairi kulli, mwenye kufa kwa sunna juu ya sunna, basi mtu huyo amekufa kwenye kheri zote. Tayib, tunaipenda sunna, tunaipenda sunna kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama daana ila tamassuki bisunna, Mtume ametuita sisi kuja kushikana juu ya sunna. Mtume ametuita sisi kushikana na sunna. Fi hadithihi sharif, katika hadithi yake tukufu kasemaje? Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu, nimewaachia nyinyi ambacho mukishikamana nacho hamutapotea kabisa, tena abadan abada kabisa. Kitabu Allahi wa sunnati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna yangu. Ni kweli. Waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, yoyote mwenye kushikamana na Mungu basi huyo ameongoka kwenye barabara iliyonyoka. Kwa nini? Kwa sababu ameshikana na kitabu cha uongofu, ambaye yoyote mwenye kushikana na kitabu kisichokuwa cha uongofu au akataka uongofu kwa isiyo kwa Qur'an, mtu huyo haongoki. Kitabu cha mafanikio, mwenye kutaka ufanifu katika safari ya maisha yake kwa isiyokuwa Qur'ani hafanikiwi kabisa. Kwa hivyo hili ndilo alilolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakatutia sisi mapenzi sana ya kuipenda sunna yake, kwa sababu ndiko kuokoka. Kwa hivyo sisi tuipenda sunna kwa hilo. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati, jilazimisheni na sunna yangu. Sasa kwa jilazimisheni na sunna yangu, bila shaka ni amri ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama huzungumza kwa ufunuo utokao kwa Mungu. Kwa hivyo miongozo ya Mtume ni ramani iliyotoka mbinguni iliyoridhiwa na Rabbus samawati wal ardh kuja kutuongoza sisi kwenye ulimwengu huu kupitia kwa mitume. Nikikumbuka katika khutba ya Ijumaa nilizungumza arba'atu anawinin asasia, anawin asasia kwenye mambo manne: almasdaru, alwahyu, almuhabi, almuha ilayhi. Almasdaru huwa Allah subhanahu wa ta'ala, alwahyu alwasatatu baina alabdi wa rabbih, almuhabi kile ambacho kimeteremshiwa wahi, almuha ilayhi aliyeteremshiwa wahi. Hao ndio, hizo ndizo anawini nne za mtu kuzitegemea katika kuifuata sharia ya Mungu, kwa sababu katika sharia ya Mungu almasdar huwa shari'u ambaye ni Mungu. Kisha kuna alwahyu ambaye sharia kutoka huko kuja huko ni Mungu aloipanga. Kisha kuna almuha bih ambayo ni Qur'ani tukufu na ahadithi zilizosihi. Almuha ilayhi arrusulu Wal anbiya'u jami'an. Sasa ukiambiwa jilazimishe na suna yangu, tumejilazimisha na wahyu thani, wahyi wa pili, ambao wahyi wa kwanza ni wahyun matlu, ambao ni kitabu Allahi azza wa jalla. Alwahyu thani ni ghairu matlu, ambaye ni sunnatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Basi tukalipenda hilo kwa sababu ni mambo yenye muungano usiokuwa na shaka. Tunaipenda sunna lianna Allaha amarana biujubi tamassuki bisunnati nabawiya, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi wajibu wa kushikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, biqaulihi tabaraka wa taala kwenye 7 Suratul Hashri, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kile alichowaletea nyinyi mtume kishikeni, na alichowakataza basi jiepusheni nacho. Na tumesema al-aslu fi dini al-ittiba, msingi katika dini ni kuandama. Kuandama nini na nini? Maamrisho penye amri ya Mungu na mtume, makatazo kwenye katazo la Mungu na mtume. Akasema tena, fala wa rabbika la yu'minun, na apa kwa Mola wako mlezi hawatokuwa na imani, hawatokuwa na imani. Hii ni 65 Suratun Nisa. Hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe mtume ni hakimu kwa yale matatizo walionao, waliotatizana. Tofauti tulizo nazo na matatizo tulionayo, mpaka tumfanye mtume ndiyo hakimu wetu, ndiyo tutakuwa na imani. Tena si kumfanya hakimu tu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, kisha wasipate katika nafsi zao uzito wa hukumu ulioitoa. Wayusallimu taslima, wasallim amri, kujisalimisha kikweli kwa kuikubali hukumu iliyotolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakutoa hukumu min tilqai nafsihi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Basi tukapenda sisi kuifuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa misingi hiyo. Malik ibn Anas, sikiza anavyosema, as-sunnatu safinatu nuhin man rakibaha naja wa man takhallafa anha gharaka. Hii sunna ni jahazi ya Nuhu, sunna ni jahazi ya Nuhu. Mwenye kuipanda ataokoka, mwenye kuikhalifu ataghariki, atazama. Ndipo ukiona siku zote mukhalifu wa sunna huzama. Na pengine nasema mbona baharini? Kuzama si lazima uzame baharini, waweza ukazama uko itikavu. Tumefahamiana? Ukiwa mukhalifu wa sunna utazama. Kuzama nkuzama kiakili, ukawa huichambui uendapo, huichambui unenalo, huichambui shikalo, huichambui fanya sampuli. Na mwenye kulipanda ili jahazi ataokoka, ni kweli kabisa, kwa sababu ukifuata sunna umefuata miongozo inridhio Mungu, na ukimtii mtume umemtii Mungu, na ukimwasi mtume umemwasi Mungu. Ukimpenda mtume umempenda Mungu, ukimtukia mtume umentukia nani? Umentukia Mungu. Bali pendo la Mungu kwa mujibu wa Qur'ani tukufu ni amri yake kumwamrisha huyu aliyemtuma kuja na sunna, kumwambia waambie, ikiwa kweli mwampenda Mungu, huyu aliyemtuma mtume kwa hii sunna Waambie ili mupate pendo la Mungu nimufanyeje? Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu, isitoshe wa yaghfir lakum dhunubakum. Na siku zote ndugu zanguni watu wa sunna, kisema ndugu zanguni watu wa sunna, nyinyi nyote watu wa sunna, nyinyi watu wa sunna bwana, au sivyo? Nyinyi watu wa sunna. Sasa siku zote ukifuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio umemfuata Mungu, na ukimwandama Mtume umempenda Mungu. Angalia rahisi, muandame Mtume ndiko kunipenda mimi, mukhalifu Mtume ndiko kunitukia mimi. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha, vaambie hivi, kwa sababu vaambie wewe Mtume, waambie ikiwa nyinyi mwampenda Allah nifuateni mimi, wamfuate Mtume ili Mungu awapende. Isitoshe wayaghfir lakum dhunubakum. Siku zote ukifanya la toa, malipo yake huwa ni makubwa kwa kidogo ulichokifanya. Angalia, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, kisha angalia sema wayaghfir lakum dhunubakum, ambao ndio ya umuhimu katika maisha ya mwanadamu kutaka kughufiriwa dhambi zake, kwa sababu hatutaki kuketi na madhambi sisi, wala hatutaki kunuka madhambi. Sasa ili uepukane na hayo, mpende Mtume. Kumpenda Mtume kivipi? Kumpenda kwa kumwandama, ulipate pendo la Allah, kwa sababu Mungu ndiye aliyemtuma Mtume na hii sunna. Ndipo tukakwambia ipende sunna, usiitukie. Huitukia sunna mtu kwa sababu gani? Kwa misingi gani? Kwa kuharibikiwa kivipi? Hivi wewe ukiipenda sunna utaharibikiwa? Utachengekewa? Ukiitukia sunna ndio utaharibikiwa, na huwa huharibikiwa na huichambui wewe, huwa huchangaza, huchengekewa kabisa. Twaipenda sunna, kuwa makini, twaipenda sunna lianna Allaha ja'ala ta'ata rasulihi ta'atan lahu. Twaipenda sunna kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya utiifu wa mtu kumtii mtume wake ndio twaa ya mtu kumtii yeye. Sasa hapo mpahala pa mtu kutukia, Mungu ameifanya twaa ya mtu kumtii mtume ndiyo twaa yake kumtii yeye, na uasi wa mtu kumuasi mtume ndiyo uasi wake wa kumuasi yeye. Hapo pataka pendo ama pataka utukivu jamani? Hapo pataka mtu kupenda ama pataka mtu atukie? Kwataka kupendwa hapo jamani. Sasa twaipenda sunna kwa hivyo. 80 Suratu Nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hivi, sikia vizuri: man yuti'i rasula faqad ataa Allah, yoyote mwenye kumtii mtume hakika amemtii nani? Amemtii Allah. Na mwenye kumtii mtume kafaulu kufaulu kuliko kukubwa. Wa man yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Umeona kuwa kuiandama sunna na kuipenda sunna ni mafanikio yako katika safari ya maisha yako, na ni kweli kufinyika na kusinyika na kupata tabu ya maisha iko kwenye kumpinga Mungu na mtume na kukipinga kitabu cha Mungu na kuipinga sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Itoshe, wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Nenda kwenye aya, wa man ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla. Mafhum? Wa man ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla, tena dhalalan baida, hata si upotevu wa utaratibu wala si upotevu wa kupotea, tena kupotea kuliko mbali kweli. Nijenge vipi utukivu wa kuitukia sunna mimi kwa neema hizi?
Na kwa nini niitukie sunna na maafa haya ambayo yaweza kumpata kila mtu kivua sunna? Ukenda kwa kitabu kabisa, ikra qaula Allahi ta'ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu, na hakuna atakaye maisha ya dhanka. Hivi sasa kila mtu hulalamika kwa sinti hakuna mifukoni kwa sababu ya korona. Kila mtu hulalamika, mafahamu? Hana mtu uwezo wa kunyosha mkono kumsaidia mwenzake, nyudhuru tu. Hata mtu kama ufananda mwana mwenzako ufananda, lakini utampa udhuru, nisamehe, manake sina chochote. Lengo ni nini? Wataka maisha mazuri. Kwa hivyo wataka maisha mazuri, kifuate kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wataka maisha mazuri, ifuate sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi utachachukiwa na mambo. Kwa sababu ukikifuata kitabu cha Mungu, kitabu cha Mungu ndicho chenye ucha Mungu. Na kwenye ucha Mungu, Mungu asema waman yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuqu, moja. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi, mbili. Waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiatihi wa yu'dhimu lahu. Sasa utukivu ulionao kwa kitabu cha Mungu ama utukivu ulionao kwa suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbwa nini na ni mafanikio ya safari ya maisha yako? Twaib, twaipenda sunna liannaha qadhiyatun ala kitabillahi, kwa sababu sunna cha hukumu kitabu cha Mungu. Hapa kuwa makini, usiwe sunna kuhukumu vipi kitabu cha Mungu? Na kitabu cha Mungu ndio almasdarul asli, kitabu cha Mungu ndio msingi wa kwanza. Kisha vipi ihukumiwe na sunna? Pana maneno hapo pamwenye almuwafaqatu fi usuli sharia alimamu Shatibi na wengineo katika wanavyoni waliotuelezea kusudio la hili, ili usije ukanyakua kwa wepesi kusema sunna ihukumu vipi Qur'ani? Kwa nini isiwe Qur'ani ni yenye kuihukumu sunna? Makusudio yameelezwa kwa kusema sisi twaipenda sunna liannaha qadiyatun ala kitabillahi wa laysa alkitabu qadiyan ala sunna. Qur'ani haihukumu sunna. Kusudio hadha alkalam i'tamadahu ahlul ilm, maneno haya yametegemewa na venye elimu. Sasa venye elimu ndio watakaotufafanulia la sunna kuwa ni qadhiya ala alkitab wa laysa alkitabu qadhiyan ala sunna. Almaana, maana yake as-sunnatu qadhiyatun ala alkitabi, yani as-sunnatu mufassiratun wa mubayyinatun wa muwaddihatun likitabillah. Sunna ni yenye kutafsiri na ni yenye kubainisha na ni yenye kuweka wazi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hadha kalamu ahli alilm. Fadhal sheikhana. Hadha kalamu ahli alilm. Kama fassarati sunna, kama jinsi sunna ilivyotafsiri adada salawati alkhams. Fadhal sheikhana. Idadi ya swala tano. Swala tano imebainishwa na nini? Sunna. Fil yawmi wal layla wa adada arrakaati wa haddadat sunna, haddadat wa bayanat alawqat, ikabainisha nyakati za sala. Wa kama bayanat sunnatu nasb zakati, viwango vya zaka, namna ya kutoa zaka, vifaavyo kutolewa zaka. Washtiratu alhaul, kusharutishwa mwaka katika kutoa zaka. Wa kama bayanat sunna tafasila manasiki alhaji, kama sunna ilivyobainisha tafsil Ufafanuzi na uwazi wa kuhusu ibada za hija. Al-Imamu Zarkashi katika Al-Burhanu fi Ulumi al-Quran asema mas'alatu hajati lkitabi ila sunna, mas'ala ya Qur'ani kuhitajia sunna. Al-Imamu Al-Auza'i asema hivi: alkitabu ahwaju ila sunnati min sunnati ila alkitab, Qur'ani yahitajia zaidi sunna kuliko sunna kuhitajia Qur'ani. Maana yake Abu Umar asema yuridu annaha taqdhi alayhi wa tubayinu almurada, kusudio ni kwa kuwa huhukumu na kubainisha makusudio. Sunna ndiyo ilitubainishia sisi namna ya kuswali, kwa sababu tuliambiwa tu aqimu salata wa atu zakata, lam na'rif au lam nakum na'rif kaifiyata iqamati salat, na namna ya kutoa zaka. Sunna ikabainisha, ndio twazifanya ibada hizi hivi tunavyozifanya. La kupendwa hilo ama la kutukiwa? Manake kama uliatwa aqimu salata wa atu zakat, imekuwa tawaqaf an fahmi almurad, kumesimama na kufahamika makusudio, imekuwa ni amrun mubahamun, ni kitu ambacho ni mubaham kwa kuwa hakijulikani makusudio yake. Simamisha swala, tusimamishe vipi? Ndipo akaambiwa Mtume aloletwa na sunna, simamisha swala kihivi, akaifundisha kimaneno na kivitendo, mpaka akasema swallu kama raaitumuni. Hakutuata kwenye aqimu salata wa atu zakat, katufundisha kimaneno, katufundisha kivitendo, mpaka kaswali juu ya mimbari ya saa kufundisha watu. Alipoona mwelekeo wa kuswaliwa na kusimamisha swala ni hivi, ndo akasema swalini kama mulivoniona, swalini kana mulivoniona. Sasa sisi nkuswali kama tulivyomuona. Kuna mambo mengine huwa hatutaki machacha kwenye hayo mambo. Sisi tulivyomuona Mtume akiswali, alikuwa akiswali Allahu Akbar, akifunga swala. Ukisema Allahu Akbar kana mwanajeshi ambao katika passing out parade, mimi kutokubaliana nawe takwambia Mtume alisema sallu kama raaitumuni, na tulipomuona Mtume katika swala yake alinyosha mikono akafunga. Sasa kuwa hufungi mikono, usinichajie madhehebu. Sallu kama raaitumuni salli. Lakini kama hakubainisha tungejua namna kuswali. Kama hakubainisha tungejua namna kufunga. Kama hakubainisha tungejua namna kuhiji. Kama hakubainisha tungejua namna kutoa zaka. Kama hakubainisha tungefanya yastahikio kufanywa, na ukifanya ukaambiwa huyu alivyofanya amefanya kisheria. Na jambo la sharia mbali na lisilokuwa na sharia. Kwa hivyo twaipenda sunna kwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kutuwekea wazi mambo. Na wasemaje ndugu yangu, ndugu zanguni, Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenye kuweka wazi kwake mambo, kuna tatizo katika alivyobainisha Mtume? Kuna tatizo? Ametubainishia Mtume namna harusi zetu, ametubainishia Mtume katika machanga yetu, ametubainishia Mtume katika ziara zetu, ametubainishia Mtume katika kuzika kwetu. Akaata baada ya bayana huwezi kutofautisha usiku na mtana. Sasa ulifanyalo ndako mwenyewe tu kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni uamuzi wako kutompenda kwa kule kumukhalifu namna alivyotenda. Ni hivyo tu, lakini mtu si wa kuitukia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwasemaje, bayana ya Mtume aliyoiweka aliyata mushkili kwenye kubainisha kwake?
Shati tuelewaneni vizuri hapa, wala hakuna nafasi ya kwamba kuwa tutaipeleka kwamba kuwa sisi ni nkao huu wala ni nkao huu. Ni suala bayana ya Mtume aliyoifanya, aliondoka akatawasu na shida na dhiki na tofauti katika dunia. Kama aliata hivyo, basi itakuwa mushkili. Asingeridhiwa na Mungu ndo kwangu sasa, kwa sababu wajibu ushautekeleza. Ikiwa aliondoka akata mishikili, lakini ikiwa alinshuhudisha Mungu Allahumma fashhad, na akawashuhudisha alowaelimisha wakakubali kwamba kuwa tumeshuhudia umetekeleza, akiondoka ameondoka safi na kuwata mambo meupe. Sasa ili yundu ndani si mambo ameata meupe, yundu nda kazi gani? Aliondoka akachuatia shaka, aliondoka kuna mambo ambayo bado yana matatizo, hayakupata bayana mzuri. Bayana ni ufafanuzi wa maneno kwa mtu aliyepewa wahi wa kunena. Hivi Mtume atanena bayana yake even bayana ya kuchachilana mpaka akiondoka sema kwamba kwa hapa Mtume hakufahamika. Sikiza baadhi ya wanenavyo. Bayana uzuri wake ni kuchachua maneno. Kwa mwenye akili yake afafanue mifano, atoe uzuri wake, ndilo la muhimu mno. Hayawi sawa maneno kwa wenye kufafanua. Mkweli wewe namna utakavyofafanua maneno utashinda ufafanuzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipelekewa Mtume mahodari wa kufafanua. Hata sisi mahodari wa kufafanua, na venye kuikhalifu suna ya Mtume ndivyo si mahodari kabisa wa kufafanua. Mambo hapo ndakuchachilana tu kama kamba za nailoni. Lakini Mtume ufafanuzi wake kisha achikupachikane kuchachilana, abadan abadan kabisa, au sivyo jamaa? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mbele za haki, akwambia nimeiata dini usiku wake kama mtana wake. Hivi Mtume mbakusema nimeiata dini usiku na mtana nsawa, na sisi bado tuone haa, angaondoka na kunena alivonena usiku kama mtana, lakini bado mambo yamechachilana, bado wewe unashaka na ufikisho wa Mtume jinsi alivyofikisha. Maneno ya kuchachilana ni yetu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza, alipelekewa afsahu nnas, aliyechambulikana katika zama za upinzani wa kupingwa Mtume. Huyo akipelekwa kwenye kujadili batili, shekhe atakushinda kiulimi. Lasinun rajulun lasinun dahi min duhati al-arab, mtu mfasaha mlaghai katika walaghai wa Kiarabu, ule alopelekewa dakika za mwisho kanenda kanene naye, na watu wakaketi kwa hamu, huyo akinena na mtu yoyote akija huwa amengeuza, na akaenda akamsikiliza, kwa sababu Mtume SAW sallam siku zote mwenye batili aja kujadili, wewe ni mwenye haki, shati uwe makini kwanza wa kuisikiliza ile batili, kisha ujue namna ya kuivunda ile batili, kwa sababu watu wa mabatili mvalaghai, watu wa mabatili mvabaranganya. Aweza kukupiga ubaranganya mara akakuonyesha pepo hii, na kumbe si pepo, ni bichi hapa hapa Malindi, lakini ukaivona mpepo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ulimi wake. Basi angalia alipoanza, sitaki kueleza yote aliyoyaeleza, lakini alipokwenda na watu wana hamu kusikiliza, atakuja na ushindi. Wallahi, siku zote Muhammad kwao ni sahirun, Muhammad kwao ni majnunun, Muhammad kwao ni mudhammam.
Mwenye sifa mbovu tofauti tofauti, wakanchukana wakanchangaza kuwa ni mchawi hasana, alichokuja nacho ni cha uchawi. Lakini angalia, siku nimekuja twakutaka kwa letu la batili tukuondoshe kwenye haki, lazima nikupambe shekhe, kwa sababu nikija kwa sura za dhahiri za asili sitafika kwenye lengo nilitakalo. Na hii ndio fikhi ya Qur'ani ya kwa kweli hii Qur'ani ni kitabu cha haki. Naam. Nakumbuka muhadhara aliotoa ndugu yangu Sheikh Hassan katika kutoa faida za suratu Yusuf. Kasema ndugu zake Yusuf walipokuja kwa Yusuf hawakuntaka kwa kheri, walintaka kwa shari. Lakini tukija kwa uso wa shari hatumpati Yusufu. Kwa hivyo tutakuja kwa sura za kheri taswanuan, ili kumpiga ubaranganya Yakub kwa ubaranganya wetu, na wabaranganya ni wengi na mahodari kwa ubaranganya. Atantoa Yusufu kwa mikono yake atupe, tukalitekeleze tulitakalo la shari, silo la kheri tulilojitokeza nalo kwa Yakub. Ya abana malaka la ta'manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Baba yetu, mbona wewe hutuamini kwa huyu Yusufu na sisi tuna wenye kunasihi? Muate kesho ende nasi tukatunge mbuzi, atakuwa akicheza cheza na sisi tutakuwa ni wenye kumlinda. Lakini yule alikuwa akiona mbali kiutume, akamwambia mimi naogopa kuvapa Yusufu kwenda naye matungani. Mafahamu? Lakini angalia kwenye hii lugha mzuri hiyo, akamwambia hapana, waogopa nini? Sisi ni kikundi mabarobaro wenye nguvu, tutamuhami. Hao maneno ya kheri, maneno ya shari. Na waliko kweli waitaka kheri kwa Yusufu, lengo nini? Lakini kija kwa shari sikupachi kwa nilitakalo, sasa ni lazima nije kwa kheri. Ehe, Yusuf alipoingia mikononi, vitabu vya tafsiri nasema hawakuanda ukora baada ya kufika majangwani msituni, walianda ukora baada ya kujiepusha tu Yusuf kumwepusha na baba yake. Hawamuoni tena. Kulianza ngoto ngoto hapo, kuanza kufinywa finywa, kusokoto sokoto, vitabu vya tafsiri vinasema, mpaka Yusuf akawa huku sukumwa na akawa hunena, babangu hujui wanavyonifanya, kama ulijua wanavyonifanya usingenitoa kuwapao. Walikwenda kwa kheri, sura ya kheri ama sura ya shari. Sasa huyo alopelekewa mtume pia ilikuwa ni hivyo hivyo. Basi alikuwa si sahiri tena, wala hakuwa majununi tena, wala hakuwa mudhamami tena. Alikuwa yabna akhi ya Muhammad, yabna akhi ya Muhammad, innaka minna haythu kad alimta min khiyarina hasaban wa nasaba wa innaka kad ataita qaumaka bi amrin adhim farrakta bihi jama'atahum wa safahta ahlamahum wa sababta alihatahum fasma' minni u'arridu alayka umuran tandhuru fiha. Leo baranganyo, nataka nikutolee mambo tena, achazame, sio kwamba kuwaandame. Na mtu aweza kuambia itikadi yetu sisi ni hii, twarika yetu ni hii, angalia mwenyewe, angalia tena, angalia baranganya. Unaona? Sisi huja zetu ni hizi, twarika yetu ni hii, sio kwamba kwa mmekuja kukuchega mbari nkuvute kwetu. Angalia, maanake kupa uhuru, nenda kafikirie. Alianda kichambo hachuyajui leo kichambo chuna hadhari, ukinena basi kuangalia, ukinyama kwamba nenda na lako chuate na letu. Achiwaridhu alaika umuran tandhuru fiha, tazama tena, angalia alivoma, la'allaka taqbalu minha ba, huenda pengine hata usichuandame kwa yote, Lakini andama kwa haki dogo tu, sio kwamba kwa tumekuletea haya maneno tuandame sisi kabisa uvenchu wetu. Tazama, pengine utapata mawili matatu Akanena akanena akanena, alipomaliza Mtume akamwambia, umemaliza? Nimemaliza. Haya, sasa nawe nitaka unyamaze kimya kiungwana na mimi nzungumze. Sisi kikwetu husema kuwa muungwana katika kuzungumza kama mtu asiu. Manake mtu asiu hukwambia nena nkusikize, nene unisikize, ndipo mambo mazuri. Lakini ukinena kinena hatutanchambua mwenye mwelekeo nani kwenye maneno. Naweza kunishinda kimabavu kwa sababu kwa sauti yako ni kubwa. Kaamua kunena kwa sauti hii, afadhali ni nyamalie. Kinyama ushaniangusa, utaambia umeona, mbona niliponena hakunena lolote. Ubaranganya ni huo. Shati tuwe makini sana na hawa watu. Tumeelewana vizuri sana. Tayeb. Sasa Mtume saw sana akamwambia, nimekusikiza kiustaarabu, nisikilize. Akasikiza bismillahirrahmanirrahim. Suratu Fussilat. Kitabun fussilat ayatuhu Qur'anan Arabiyyan liqaumin bashiran wa nadhiran fa'arada aktharuhum fahum la. Akenda nao ule Walid akawa kimya, huwasikiliza maneno yalivyokuwa na mpango wa nidhamu na ufasaha wa kina wa kushinda ufasaha wake. Hakuimaliza hizi aya, alimwambia hapo basi hutosha, hutosha. Kwa hivyo basi wacha nende nikatoe jibu. Alipoenda kutoa jibu, watu wana hamu kwa kuwa ushindi waja kwa ufasaha. Alimwambia jamaa, mwajua habari iliyoko, ufasaha niliyoupata ule si wake, ule mtu mwingine. Maneno yangu yameyeyuka kiutaratibu na kiufasaha. Naona kheri iko kwenye kuandamwa ule bwana. Jamaa akamwambia hapana, ashakuroga. Nani alioenda kwa mtume akarudi na msimamo ule ule? Tayari ushamwandama we yeye. Lakini masala hayako hapo, masala yako kwenye mivukuto na nguvu ya jambo la haki. Haki siku zote ina nguvu sana, na haki siku zote hudhihiri na kubaini tena penye misukosuko ambao wewe waweza kukata tamaa kwamba kuwa hapa hapageuki. Lakini taka uelewe, la mtume halianguki, na bishara ilitoka kichambo. Mbali hapo, iqra qaula Allahi ta'ala, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal moja. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Subutu haki ishindwe, hata ikapitwa na miaka ikawa batili ndio yenye he. Billahi alaikum, twaweza tukaondoka sote katika ulimwengu, mara ikaja ikabaini haki, wote wakafahamu hii haki nkutoka thamaninati na sabinati kwenye wanadhuvuni fulani walochangulia mbele za haki kwa karni nyingi. Ndilo hili bishara ya mtume itaanguka na neno la mtume litaanguka. Haki ni haki. Tayari akashindwa kiufasaha. Kwa nini? Kwa sababu ile ilikuwa ni haki hakika itokao kwa Mungu wa haki, Mungu mwenye jina la haki. Haiwezi batili kuinua pua kabisa. Mutaiona bishara ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja, sikiliza vizuri. Kwa sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam tuliyokuambia ipende sunna usiitukie, Uislamu umeenea kwenye kila kipembe kupitia kwa sunna twahara kabisa. Na bishara tunaoipata ni ipi? Ni tafsiri hadithi Kisha nivape sherehe ya sahali ya kuandama mambo, lakini tu ubaki katika huu mstari wa himada, na naomba tufike pale nitakapo, na sitaki nipitishe masaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, sikiliza, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, zawali al-ardha, amenikusanyia mimi ardhi, faraaitu mashariqaha wa magharibaha, nikaona mashiriki yake na magharibi yake. Wa inna mulka ummati, na hakika ufalme wa umma wangu, sayablughu mazuya li minha, utafikia kile kiwango cha vile nilivyokusanyiwa mimi hii ardhi. Ya salam. Ni hadithi ambayo rawahu Muslim fi sahihi min hadithi Thuban. Mtume kusema hayo yatupa wazi bila sherehe kwa ufafanuzi wa anayoyafuatisha kwenye neno lake. Kisha akasema hivi kwenye bayana hili ya kwanza, waqala, akasema, sikia vizuri, la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-lailu wan-nahar, litafika jambo hili la dini kiwango ulipofikia usiku na mtana. Wala yatruku Allahu, na Mwenyezi Mungu hatoacha, baita madarin, nyumba ya udongo, kijumba cha udongo, wala wabarin, ama kijumba ambacho ni cha sufi, peleka kijumba cha sufi, kijumba cha mundule. Illa adkhalahu Allahu hadha ad-din, isipokuwa Mungu ataitia dini hii biizzi azizin, kwa nguvu za mwenye nguvu, au bidhulli dhalilin, au kwa udhila wa mwenye udhalili. Izzan, nguvu, yuizzu Allahu bihi lislam, ambao Mungu huupa nguvu hizo kuupa Uislamu. Wa dhullan, na udhalili, yudhillu Allahu bihi lkufr, ambao Mungu huudhili ukafiri. Wapi pahala hakupenyi suna ya Mtume ikangia? Kwa haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo mwanzo nikakwambia ni neno la Mtume halianguki, na ni bishara ya Mtume ambayo itadhihiri wakati wowote. Waislamu watukufu, bila ya chuki, na hachuna chuki, hatutaki chuki, twataka usawa na haki. Sunna kwa mujibu wa hadithi hii, na itafsiri hivi kwa mifano ambao ni ya karibu ninayojua mimi. Sunna ipenye jamani, ingie Lamu. Sunna ipenye, na wathibitishia la Mtume kwamba kwa hali yangu ingie Lamu, nimeitaja kwa sababu hapo ndipo penye defense kali ya tariq. Sunna ikafanyeje? Ikaingia. Na twaingia Lamu tukiwa na msikiti wa sunna, Masjidu Sheikh Abdullah Al-Farisi, Mungu amrehemu. Ikapenya hiyo, angalia Mtume hayanguki. Sunna ipenye ingie Mamburui. Sunna ipenye ingie Mamburui. Ni haki tu kwa kupigia mifano hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa lapita kwenye mahisabu ya mezani, defense iliyowekwa pale kwa kuilinda wao wenyewe na kwa kulindwa na wanaowaamini katika mawali wao na mashaka yao. Sunna ingie leo kuweko misikiti ya sunna, si msikiti wa sunna, na bezi ya sunna ikiongozwa na mwana sunna, shekhe wetu, mwana wetu, kijana wetu, Sheikh Yusuf Umar. Ni kuthubutu bishara aliyoitoa Mtume, hakuna pahala hapaingii sunna. Twaja kulingamana na barabara ya Lamu ilivyo, si?
Tukangia Mamburui, sunna itoke Mamburui iruke ingie Kipini penye mashhadi ambapo shekhe mwili wake hauko pale, lakini mashhad angalao tusikose yote. Mwili hatukuupacha mtanga wa kaburi iliyotimbwa kule, chuupache kwenye kifurusi tuje tujenge kaburi yake hapa, tusive na safari ya kule. Huja safari ya hapa tu, mtanga ni mtanga wa maasiliano katika itikadi zao. Leo sunna iingie hapo na kuweko msikiti wa sunna, halianguki la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wapi na wapi na wapi na wapi, tuhisabu mangapi, sehemu ngapi? Sasa ni kwa kuwa weka tu ya kwamba haidhaliliki suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kudhalilika suna ya Mtume ibaki jamidan jumuda thuluji fi qa'i almuhitat, haipereruki kusonga, kupereruka kusonga, haisongi mbele, iko hapo hapo. Nkuliangusa la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na la Mtume laaminika. Basi kwa hadithi hii itapenyana kila pahala na kila pahala, na watu wataifahamu kikamilifu suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani kabla ya hapo kulikuwa na udhia katika watu kuifahamu suna ya Mtume, kwa sababu imekuja kukata walokita kwenye mazoea. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hili bishara twaiona na sunna inasonga, na vijana wanaoinukia wanainukia ni ahlu sunnati wal jamaa, ni watu wa sunna. Mimi nilitakalo ni kwa kuwa kubali usikize tu, si nyinyi chombo chusikizeni nchu awe na uamuzi, si kwa upande mmoja, na kwetu sikizeni kisha mtoe uamuzi. Lakini biidhnillahi tabaraka wa taala, ukasikiliza kwa insaf na kwa kuipenda suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utabainikiwa na haki. Kwa hivyo hata isiwe hata kwa wanafunzi kubanwa banwa, kuambiwa musende kumsikiliza fulani, musende misikiti fulani kuswali. Hapana, wewe watafuta haki katika safari ya maisha yako, njoo msikilize kila shekhe uliopewa tahadhari naye, na nina hakika katika wenye kupewa tahadhari jaza mwenyewe. Walioko mbele hapa hakupitwi pahala popote isipokuwa utapewa tahadhari, na hayo nina ushuhuda nayo. Sasa wewe mwenye kupewa tahadhari, penya usikize. Angalia Mtume kuchangazwa kiuovu, ndivyo makafiri wenyewe wale wenye kumpangia Mtume uovu walichambaa chambaa kwa siri, hata kama hawaonekani na mabwana wao. Hebu twende tukansikize huyu, mbona hutajwa kinamna hii? Walipokuja kusikilizwa, ikawankana ule mzee wetu alivyosema, nilumbapo kwa walumbi hatoki mtu kulumba, ninenapo situtumbi wangaja vakututumba. Nilumbapo kwa walumbi hatoki mtu kulumba, mfumbaji hanifumbi kwa fumbo likanifumba, ninenapo situtumbi wangaja vakututumba, nilifungwapo limba huja wengi wakangia. Tumefahamiana sana sana. Ukikubali kusikiliza, Mungu atakupa taufiki ya kuijua haki. Na wewe siku zote nenda mbio umwombe Mungu taufiki uijue haki, lakini ukienda kuwekewa vikwazo, sisikize fulani, sisikilize darasa fulani, usiende kuswali misikiti fulani, utanyimika kwenye mengi sana. Tayib, hadithi hii rawahu Ahmad min hadithi Tamim ad-Dari. Hunaka islamun, Kuna Uislamu, wa hunaka kufrun, kuna na ukafiri. Hunaka sunna, pana sunna, wa hunaka bid'a, kuna na nini? Wa hunaka ahlu sunna, kuna ahlu sunna, wa hunaka ahlul bid'a. Wa hunaka ahlul haqqi, kuna watu wa haki, wa hunaka ahlul batil. Sasa kwenye hawa na hawa, nenda katikati, upige jito huku na huku, umwombe Mungu, nipa taufiki, haki yako iko wapi? Wallahi utaijua haki kama namna alivyojua haki Ibrahim wakati alipokuwa huntafuta Mungu wa haki, kalitazama jua, kautazama mwezi, katazama nyota. Kwa taufiki ya Mungu yeye mwenyewe fitrian, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard. Simama msimamo huo, utastakiri kwenye haki. Na huyu Tamimu Dari alikuwa akisema maneno haya, araftu fi ahli beiti, mimi nilijua hilo kwa watu wa nyumbani kwangu. Laqad asaba man aslama minhum alkhairu washarafu walizzu, hakika walipata wenye kusilimu miongoni mwao katika watu wangu wakapata kheri na sharafu na ezi. Walaqad asaba man kana minhum kafira, walipata waliokuwa miongoni mwao ni kama kafiri, adhullu wassaghar waljizya, walipata udhila tu. Hayo aliyatazama kwao. Sasa angalia ndugu zanguni jinsi haki inavyodhihiri. Haya Tamimu Dar, mimi tu kwa mfano ndugu zanguni katika imani, siko popote naiweka hii haki wazi tu kwa hii, kwa kuwa ipende sunna usiichukie. Angalia sunna hivi sasa ndugu zanguni imepenya kwenye majumba, baba na mama akikataa sunna, wanave wote wa kiume na wa kike waipenda sunna. Sasa mvavili tu baba na mama, vavili kwa sita huva, vavili kwa wanane ama kwa 10 huva. Sasa watoto 10, watano banati, watano banini, wote wakatachukiwa na haki, baba na mama tu sitaki haki. Hebu niambie ni haki? Hebu niambie, itoke kwa familia mfano kwenye haya matatizo yetu ya mwezi, takupa mfano. Mfahamu? Vana va nyumba ndima, Mungu aonyeshe haki. Nguvu ziko kwenye mwezi popote utokeapo, na popote utokeapo ndipo hakuna mushkili. Au vipi jamaa, hapo mwasemaje? Uko mushkili kwa mwezi popote utokeapo? Hakuna tenge, hakuna tahnani. Mwezi umetokea popote chwafunga, umetokea popote chwafungua, hakuna wasiwasi wote. Lakini hili la mwezi wa kwetu, tini ya ipaa letu, tini ya bamba letu, tini ya nchi wetu, ndio ulioleta tabu. Manake chukikuvuza pia kwenu kimwezi wapi, nkwandia mpaka kutoka wapi mpaka wapi, hapa ndipo huitwa mtu kwao kimwezi hupati. Sasa itoke numba vachu vote vana vote haki popote. Leo ni Idi imethubutu, tutakula. Baba aongeza plus mama aseme sasa sijui mfanyeje. Basi la kufanya hela taniangalie, nsiudhi huku wala nsiudhi huku. Leo si watu swalidi, takwenda kuswali Idi, patavona kwamba kwa mmeswali na kirudi nyumbani mfundie. Hebu niambie, yalitokea wapi hao? Kwenye ulimwengu gani? Uchizie kando na kishali chako uko vandani uswali, ukirudi kwambia imi bado mfundie. Kwa hivyo huku nimepacha na huku sikukosa. Dini haiandamwi hivyo. Dini ndia yake ni moja, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an. Eo niko Idi kisha mfundie. Na wengine huja kukwambia kuna udhia mwenechu, Mungu achupe salama na afia na afua. Wengine wasema kwa kuwa wachu wote leo hula iminzili nami takula nswali dinavo kisha na kesho pia Taswali idi la pili. Kwa hivyo kuna na wachu ambao huswali idi mara ngapi? Maidi mawili kwa mwaka kwa mtu mmoja kuswali huku na huku. Yalitoka kwenye vitabu vya rohani gani? Lakini angalia, haki ni haki, au sio? Tayib. Sasa huyu asema Tamimu Dari, haya niliyapata nyumbani kwangu kwa vachu vangu waloamua kuandama Uislamu, walipata sharaf na khairi na ezi. Walioamua kufuata ukafiri ni udhila tu na ufinyo na mengineo ambao si mazuri. Ndio Al-Miqdad bin Al-Aswad radhiyallahu anhu asema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, sikilizeni maneno, la yabqa ala dhahri al-ardhi, hakutabaki katika mgongo wa ardhi hii bait. Subhanallah, nitairudia tena maanake hii hadithi imenigusa kweli kweli, kwamba kuwa mtume wallahi ni mtume wa haki. Vanangu, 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 haki ya Mungu, njooni musikilize hawa wanaoitwa mawahabi, wasikilizeni. Baada ya kusikiliza, aijuao taufiki, hidayatu tawfiq biyadillahi tabaraka wa taala, haiko kwa shekhe wako, haiko kwa mwalimu wako, haiko kwa mzazi wako, haiko kwa muhisani wako. Wallahi, mwalimu wako, shekhe lako, kibali cha hidaya kwenye sampuli nne za hidaya ni hidaya moja tu, hidayatul bayani wal irshadi wat ta'limi wal bayani fi haqqi qawli llahi ta'ala li rasulihi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Mtume kisha kuongoa watu na kufundisha watu katika barabara iliyonyoka, bas hubaki hidayatu tawfiq, wa hidayatu tawfiq biyadillahi tabaraka wa taala, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sasa nimesomeshwa na shekhe langu, taufiki ni ya Mungu kuelimika na kuifuata barabara ya sawa. Sikiliza mwanangu, sikiliza wallahi, na hidayatu tawfiqi biyadillah. Iko siku katika siku za Mungu na saa ijuao yeye atakupa uongofu wa taufiki, uwe mtetezi wa suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uje useme ni kipindi kirefu kimenipitia katika twarika hizi zisizokuwa twarika, ikanipotosha mimi na twarika ya sawa ambayo ni twarika ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyoisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa allaw istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa linaftinahum fihi wa man yu'rid an dhikri rabbih yaslukuhu adhaban sa'ada. Sikiliza. Tayib, sasa sikiliza na hadithi la yabqa, haya maneno yanasomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakutobaki juu ya mgongo wa ardhi nyumba yoyote ya udongo, vijumba vya udongo, wala vijumba vyovyote vya miti miti, vya matandu matandu, majani majani, miundule miundule, illa adkhalahu Allahu kalimata alislam, isipokuwa Mungu atakitia kilima cha Uislamu ndani ya vijumba hivyo, biizzi azizin, kwa nguvu za mwenye nguvu, ama kwa udhila wa dhalili. Ima Mungu atoe ezi kwa wenye kueziwa, fayaj'alahum min ahliha, awafanye ni katika wachu wake wa kuiandama sunna na kwa kuiandama dini. Itapingika sunna kupenya pahala popote? Abadan. Kwa hivyo watu wasomeshe. Mtoto ndiye atakayekuja kubadili mambo ya nyumbani kwao kwa sababu ya haki na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ipende bithabati ila almamat, kwa kuthubutu mpaka kufa. Au yudhilluhum, au Mungu awadhili qauman akharin, watu wengine, lam yaltafitu ila alkalimati, ambao hawakugeuka kwenye kilima hiki, wama qabiluha, wala hawakukikubali, fakaannahum adhalluha, kama ambao wamekidhili, fajuzu bilidlali jazaan wifaqa, wakadhiliwa Wakalipwa kwa kudhiliwa, ikiwa ni malipo yanayowafiki. Fayadinuna laha ay yuti'una wa yanqadun. Hadithi hii muktabasun bimaana ma'khudhun, imechukuliwa hadithi min qawlihi ta'ala walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha almushrikun, 33 suratu Tauba. Ama 28 suratul Fath, walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Fallahu, Allah Mwenyezi Mungu, yu'izzu, humpa izzi, humpa nguvu, man iltahaqa bihi fayaj'alu lahu alkhaira washarafa wadhuhur, mwenye kupa kukutana na Mungu na kuiandama ya Mungu, kumpa kheri na sharaf na ushindi. Watashinda watu wa haki, watu wa haki watashindwa. Usisikie sasa jamani, sisi hapa tuna shaka na Qurani yetu? Tuna shaka na Qurani yetu? Hatuna shaka na Qurani yetu. Popote ushindi utawekwa, hata kama tumeondoka sote, familia zitakazokuja zitakuja kuupokea ushindi kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad, sisi tutawapa ushindi wajumbe wetu, wajumbe tu, walladhina amanu, na wale walioamini, fil hayati dunya, katika maisha ya dunia, wa yauma yaqumul ashhad, na siku mashahidi watakaposimama. Ushindi ni wa Qur'ani na ushindi ni wa sunnatul Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Huo ndio utakaokuwa ushindi. Wakafa billahi shahida. Wa amma man aradahu, ama mwenye kupinga, akaipinga Qur'ani, akaipinga suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawa na vishindo vikubwa kwenye hilo, na kutaka ulimwengu uwe unyenyekee kwa bid'a bila ya sunna, na watu waone kuwa huu ndio mwelekeo, fa inna Allaha yudhilluhu, mtu huu Mungu atamdhili. Wa a'dhamu dhul, na udhila ulio mkubwa sana kwake, an yabqa ala kufri, ni mtu aamue kubaki kwenye ukafiri tu hataki Uislamu, ama aamue kubaki kwenye bid'a tu hataki sunna, aamue tu kwenye adati zake na takalidi zake zile ambazo za kiupofu upofu na maisha, kwa kuwa hayakushika mahala. Kitaha maka ule uenda kwa Mola wako, na ulikuwa si mtu wa sunna ama ulikuwa mpinzani wa sunna. Na arudia tena mashairi ya Ibnul Qayyim al-Jawziyya ili nitoe nafasi ya madakika aliyobaki kumwatia ndugu yangu. Na mimi sioni raha pahala popote niko, akaja shekhe rafiki yangu, ndugu yangu, tulioshirikiana kwa mengi na kupambana kwa mengi na wengi, mpaka nimpe time na yeye afanye nini, na yeye hivyo hivyo, akiweko pahala mpaka nipe time. Na hilo watu wa sunna wanalijua, bali ikiwa watu wa sunna watafanya hawalijui kati ya tulivyotoka na mapambano yetu sisi, basi shauri yenu. Watu wa tarika walijua hilo, watu wa tarika walijua, na huu ndio ukweli, au sio? Watu wa tarika walijua ya kwamba alhamdulillah, wakipambana wawili hawa wamepambana kikweli, mafumu. Kwa hivyo tutaendelea kuitetea haki, sunna ya Mtume, na twaipenda sunna ya Mtume, na twataka tufe kwenye sunna ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mambo ya dhihiri. Sasa Ibnul Qayyim na yarudia tena yale tuliyotafsiri kwenye mimbar, kun fi umurika kulliha mutamassikan, kuwa wewe katika mambo yote yako ni mwenye kushikamana, bilwahi, shikamana na ufunuo kutoka mbinguni, la bizakharifil hadhayani, usishikamane na mapambo ya maneno porojo. Si kuna maneno porojo? Wajua maneno porojo mzee wetu alisemaje? Maneno porojo mzee wetu alisema kuna panipa nikupe waweza kupanana.
Kuna naishi na kope na marefu na mapana, na nchama na mapepe, na nchama na mapepe si vitu vya kufanana. Ndipo kukawa kunena hakuvi kama kupua. Sasa mtu akisimama akiwa hupua, hulepua, hunena maneno, sisi twajua nchama mbali na mapepe ni mbali, na haki ni mbali na batili ni mbali. Tanena upwaye, ukimaliza sema hata kama hatukujibu ni ya batili, ya haki nkaza. Kumepambauka, wachu wote wamenyuka. Ini huyaliani swaha diku wa talaa subhu wastaikadha nnas, jogoo amewika, asubuhi imeingia na watu wameamka. Akivikantana chunyusie kichambo, jogoo wako akivikantana isichunyusie kichambo, alichunyua kwa usiku chuyele ntana hachukuyala iyala niini kwenye ntana isimato. Ndio dini yetu hii. Wansur kitab Allahi wa sunan allati, kinusuru kitabu cha Mungu na sunna ambazo jaat ala almabuthi, zilizokuja kupitia kwa aliyetumwa. Nani aliyetumwa asiyekuwa Mtume Muhammad? Bilfurqani, kutumwa na Furqan ambao ni kitabu Allah, ndio Furqan inaofarikanisha kati ya haki na batili. Tena Ibnul Qayyim, mwanafunzi mkubwa wa Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah, asema wasda hisda ni kupasua mambo waziwazi, kama Mungu alivyomwambia Mtume, fasda bima tu'maru wa a'rid anil mushrikin. Pasua, kupasua mambo ya mtezo, kupasua kama shoka, upasue kigogo cha nazi, na kigogo cha nazi nkigumu, lakini uhakikishe kitapasuka. Na ugumu wa haki, mashoka makali. Wasda bima qala rasulu wala takhaf, pasua kwa alilolisema Mtume, usiogope. An qillati lansari wal awani, kwa uchache wa wenye kuinusuru na wenye kusaidia. Fallahu nasiru dini, Mungu ni mwenye kuinusuru dini yake, wa kitabihi, na kitabu chake. Wallahu kafin abdahu bi amani, Mungu ni mwenye kumtosha mja wake kwa amani. La takhsha min kaidi aladuwi wa makrihim, usiogope vitimbi vya maadui na makri zao. Faqitaluhum bilkidhbi walbuhtani, vita vao siku zote vya urongo na uzushi. Uzushi na urongo ndio vita vya watu mabatili. Kwa nini? Fajunudu atba'i rasuli malaikun, majeshi ya wafuasi wa mtume ni malaika. Wajunuduhum faasakiru shaitan, majeshi wako ni maaskari wa mashaitani. Faidhahum hamalu alaika fala takun, iwapo watakushambulia wewe usiwe wewe faz'an, ni mwenye kubabaika, lihamlatihim wala bijabanin, kwa mashambulizi yao, wala usiwe muoga. Usishike mashambulizi sasa niandame wapi mimi, au tuambie hivi au tuambie hapana, unatumia akili. Walhaqu mansurun wa mumtahanun fala, haki siku zote ni yenye kupewa nusra na ni yenye kufanyiwa mitihani. Mitihani yote iko kwa haki na watu wa haki. Fala ta'jab, usiwe na ajabu. Fahadhihi sunnatu rahmani, hii ndiyo sunna ya Rahmani. Lazima tupambane na maafa na watu wa batili na batili, lakini hatimaye haki itakuwa haki na batili itakuwa batili. Wa yuhiqqu Allahu alhaqqa bikalimati, na Mungu haki ataifanya haki kwa vilima vyake. Niache hizi dakika 10 biidhnillahi alkarim kumpisha ndugu yangu al-akh Hassan Ahmad hafidhahullah aje, pengine atatupa mawili matatu ya muungano wa haya. Ipende sunna, usiichukie sunna. Sheikhuna fadhal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه Mattasalat ainun binadhar wa samiat udhunun bi khabar. Ahbabi fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli inakuwa uzito kuzungumza baada ya aliyekuwa akizungumza. Kwanza kuwa ni mpenzi wako, unafurahia maneno yake, kuyakata unasikia tabu. Lakini pia uzito wa maneno, yakiwa maneno yenyewe yazungumzia sunna. Mimi sitochukua muda manake wakati umeenda, lakini nitazitaja aya tatu kuijua sunna ni nini. Allah katika kitu alichokisifu ulimwenguni katika maisha yetu ni kitu nur. Allahu nuru samawati, yeye mwenyewe akajiita nur. Na kila mwanadamu kweli anapenda mwangaza, au kuna mtu apenda giza? Sasa Allah tabaraka wa taala katika vitu vyenye mwangaza mkubwa, cha kwanza akakitaja mwezi, akakiita wa qamaran munira, mwezi wenye nini? Akaupa sifa ya mwezi kwamba una mwangaza. Lakini Allah pia akalisifu jua akasema wasirajan wahaja. Jua sio kuwa lina mwangaza pekee, bali linasababisha hata ule mwezi mwangaza wake unatoka kwenye nini? Jua. Japo watu makhurafi hutuambia ati mwezi ndio hupa jua mwangaza. Sayansi hii hakuna ulimwenguni, yao pekee. Lakini tunavyojua hata kisayansi wanakubali lile jua ndio linasababisha ule mwezi ukatoa nini? Mwangaza. Lakini Allah alipomsifu mtume kwamba ni nuru, hakumwambia ni munira wala ni siraja. Alisema wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Akampa mtume sifa ya mwangaza wa mwezi. Na tuko pamoja, sijui nirudie tena. Naam, sifa mbili za mwangaza wa jua na mwezi, Allah akaipatia sifa hii, ni sifa ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa mtume mwangaza wake umekusanya mwangaza wa mwezi na jua, kuna mahali patabaki giza? Na hakuna. Labda uweweo waugua maradhi ya mato. Kuna maradhi wingia ya katika mtaa, kuna upepo fulani, watu wote sisi unasema kualika mato, sio? Wakainuka watu nyumba nzima. Sasa huyu kama amewalika mato ataangalia mwangaza huyu? Ndio wewe ukikataa sunna, wewe ni mgonjwa wa mato, huwezi kuiangalia mwangaza. Ukiwa kweli una mato mazuri, lazima uikubali sunna, kwa sababu Allah mwenye sunna amemwita wasirajan munira. Tuko pamoja? Ukiikataa sunna utajiona wewe mwenyewe wajiingiza kwenye giza. Leo asubuhi kuna bwana mmoja akanitumia clip. Katika klipu yake ni shekhe mmoja wa mkoa kule Dar es Salaam, shekhe mkubwa, azungumza kwa ukali, baraza kuu limepitisha hakuna katika madrasa zinazopiga dufu kucheza muziki moto. Sijui umewahi kuiona klipu hiyo. Anakataza kwamba katika haya maulidi yetu tusiteze, kwa sababu hii dini na kiongozi, kiongozi wake ni Mtume. Hivi tunavoteza kwenye maulidi leo madrasa hizi hatutaki mitezo hiyo. Nikamwambia yule bwana, basi huyu ungemuuliza yeye mwenyewe ni tarika, ungemwambia haya, kiongozi Mtume aliteza vipi? Kazi rahisi. Kama tunataka kumfumo wa kuteza vizuri ambao utakuwa utampendeza Mtume, sisi tukitaka kuswali vizuri twasemaje? Sallu kama raaitumuni, tutaswali kama alivyosali Mtume. Sasa tukitaka kuteza vizuri maulidini itabidi tumuulize nani aliteza. Sasa kama hakuteza Mtume, tuteza hapo tutateza vibaya. Tuko pamoja? Maisha ya sunna huyawezi kuyafunika, utaikataa, lakini kwa maneno yako utakuwa waisidikisha kitu mpaka kikawa kila leo hubadilishwa system. Ni kwamba hakina system maalumu.
Na ndio Allah akatwambia katika Qur'ani, waambie ya Rasulullah, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Waambie hii ndiyo njia yangu moja, mstari mmoja tu. Ibn Abbas alipiga mstari ulionyoka ukutani, akasema hii ndiyo njia yangu, ifuateni, wala tattabi'u subula. Alafu akapiga vistari juu na chini, msifuate warega, mtapoteza barabara. Sunna ndio highway. Ukiacha sunna utaingia msituni, utaingia kwenye mabonde, kwa sababu mwenye kukataa kumwangaza huyo ni mgonjwa wa macho. Hakuna maisha ya dini bila ya kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumkubali Mtume sio kusema nimemkubali. Wanavioni, angalia wa tauhidi walivyoeleza zile masharti ya kumkubali Mtume, ile shahada unaposema wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ukisema wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lazima kupatikane mambo manne. Si kusema kwa ulimi tu. Taatuhu fima amar, lazima ukubali kumtii kwa kila alilokuamrisha. Wa tasdiquhu fima akhbar, usidikishe kila alilokuambia. Wewe hapa msikitini tulivyokaa, aje mtoto wa miaka 3 au 4 akuguse, mzee, kuna mama akuita pale, utatoka mbio utoki? Maanake utajua kuna dharura mpaka ninafuatwa msikitini. Kwa nini utoke kwa ajili ya mtoto wa miaka 3? Umemwamini huyu mtoto ametumwa kweli, utatoka. Sasa kama mtoto wa miaka 3 akikwambia njoo, utakwenda. Mtume akwambie pita njia hii, ukatae, una akili wewe? Tuko pamoja? Haiwezekani. Ukimwamini mtu lazima ukubali maneno yake, lazima uyasidikishe. Mtoto akakwambia waitwa nje, utakata darsa uende kwa sababu umeamini naitwa kweli. Mtume akwambia tupite hivi, asema hizi sunna nyingi na salala, kila kitu sunna tu. Hujakuwa mkweli. Watasdiquhu fima akhbar, lazima kama unavyopewa habari na mtoto ukaikubali, ambaye si mtu ambaye mwenye akili kamili. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye akili yake imesifiwa na Allah, ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa, vipi akwambie fuata hivi, wewe ndevi? Hujakuwa mkweli. Lakini wajtinabu ma naha anhu wazajara, na lazima kama umekubali ashhadu anna Muhammadan rasulullah, uwe tayari kuepuka kila lilokataza Mtume kwa muono wake, kama alivyosema Sheikh Yakubu wa utume. Mtume hakutwambia, angeweza kutwambia kutakuja jambo fulani msilifanye, lakini alisema wa kullu bid'atin dalal, kila uzushi, kwa sababu uzushi ni virus, kila leo hubadilika, mara utoka virus hii, mara hii, mara hii, mara corona, mara makoronya, mara ni kila virus ina haibaki aina moja. Ndio Mtume akasema kullu bid'a, yoyote itakayotoka, madamu si yangu, sikuweka mwenendo wangu, hakuna hapo, dhalala, ni upotevu. Wacha wale wanaokuambia lakini kullu hii kullu sijui kuna juzuia, kullu si kullu yote, ni baadhi. Mimi niliwahi kuzungumza, nilikuwa na Sheikh Msallam katika hiwari fulani, nikamwambia Sheikh, hebu waulize swali, tukubali kullu bid'atin dalala. Kullu ni baadhi ya bid'a, kila baadhi ya bid'a, si zote, ni maalumu fulani. Kwa hivyo bid'a kuna nusu ni dhalala na nusu ni nini? Ni huda, si ndio? Haya, twende wa kullu dhalala fi nari, watuonyeshe na hii dhalala nayo kwamba kuna dhalala nyingine ukupeleka peponi, nyingine ukupeleka motoni, kwa sababu wao ni ile ile harfu atfi, si ndio? Kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin. Sasa je, na upotevu umegawanyika, kuna upotevu mzuri na mbaya? Hakuna lugha hii. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muono wake, Kwa sababu mkiacha sunna yake mtatatizika. Sasa uambie watu, mfumo huu wa kucheza hivi maulidini hatuutaki. Haya maulidi ya kiongozi Mtume. Tuambie sasa Mtume aliteza vipi maulidi? Wajua sifa. Sasa haya hayana mwenyewe. Lazima kila mmoja azushe yake. Swala ina mwenyewe, kaletwa na mwalimu, lazima iwe na mpango. Watu kurukuni hivi wote huwezi kumwona mwingine amerukuu hivi na rukuu mimi. Wote watarukuu hivi. Kwa sababu yuko aliyoanzisha, yuko aliyeyafundisha. Haya yenu lazima yawe na matatizo, kwa sababu hajulikani mwenyewe ni nani. Kila mmoja atakuja na yake, asema hawa bado. Kuna maulidi ya kizazi cha leo kama vile miziki mingine. Kwa hivyo wapenzi, muhadhara uliozungumzwa, as-sunnatu hiya al-islam, sunna ndio Uislamu. Ukikosa sunna huna Uislamu, kwa sababu sunna ndiye mwalimu wa dini, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukikosa kufanya ibada alivyoifanya Mtume, wewe wafanya ibada gani? Chama gani hakina chama? Sasa wewe ukienda kinyume na mpango wa chama kile, huko chamani. Uislamu mwenyewe mwalimu wake, kiongozi wake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiye Mungu pekee alimwambia wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe Mtume ndiye utawalekeza kwenye njia ya sawa. Ina maana wengine hawana mwongozo huo. Sasa ukikataa kuwa hapa ndipo sahihi, basi wewe ujue ni mgonjwa wa macho, utashindwa kutazama nini? Jua. Wapenzi, tusidanganyike kama alivyosema shekhe, maneno ni mengi. Mtu aweza kuchukua maneno huku akayaleta huku akayaleta huku. Imamu Shafi pia amesema, sijui nani wapi Imamu Shafi. Imamu Shafi alikuwa akiitwa katika karni yake alipokuweko Imamu Shafi, jina lake, lakabu yake, alikuwa akiitwa nickname yake Nasiru Sunna. Alikuwa akiitwa Nasiru Sunna. Sasa mtu kwambia sunna sisi Shafi. Sunna nani? Shafi nani? Wajijua wewe? Lazima tukitaka kufaulu kwetu tushikamane na kitabu na sunna. Matatizo yote hatuwezi kushinda jamani, katika hali yoyote. Allah asema yuko na waumini, lakini muumini ni upi? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kama wewe la ilaha illa Allah waikubali nusu nusu, wasema la ilaha illa Allah na huku kidogo ikifika masala ya kumwomba Allah kuna na mwanadamu naye wamtia ndani. Sasa wewe la ilaha illallah itatupa nusra kweli? Tutasagwa kweli kweli katika ulimwengu, kwa sababu bado wale wenzetu walifika mahali wakawa washindi kwa sababu waliikubali la ilaha illallah. Akionyeshwa kwamba hivi ndivyo inavyotaka la ilaha illallah, asema intahaina, tushakomeka, twenda kama inavyotaka la ilaha. Lakini la ilaha illallah, mambo yakikuzidia tu, wewe ndio kwanza ugonga mlango kwa mganga. Takoniangalie bwana, mambo sio si, kuna mkono wa mtu, kuna mkono wa mtu. Wewe una mikono yako miwili, waogopa mkono wa mtu mmoja? Wewe kwani una mikono yako? Kidogo uko kaburini, eh? Sasa utakwenda vipi na la ilaha illallah? Allah alivyosema katika Qur'ani, ni kwamba wewe uwe ni msimamo wa Allah peke yake, anavyotufundisha Allah tabarak wa taala, yaabudunani la yushrikuna bi, ndiyo nusra itakuja kwa sharti hii moja, condition hii, wataniabudu bila ya ushirikina. Sasa wewe kaburini huko, ukija waganga huko, ukija hivi huko, kila mahali huko, kila sehemu kaa ili dole gumba latembea sehemu zote, wewe tutashinda vipi? Tena waitakidi kwamba haya mambo yako bwana, yako, lakini ni maovu. Kwani hujui shetani yuko wewe? Lakini ni adui yako.
Sio mtii. Allah kwambia usimwabudu shetani. Sasa ukisema mambo yako, mambo yote yako, kwa sababu bingwa wa mambo haya yuko shetani. Kwa nini tukubali sunna? Mbona Ramadhani hakuna mgogoro? Tende si sunna. Hatutaki sunna tende. Umesikia msikiti ukikataa tende? Umesikia msikiti ukikataa tende kwamba hii sunna hii, madamu sunna tuitaki tende. Misikiti yote ula tende. Sasa sunna tamu tu ndio tunataka jamani. Yatende tu. Fungamana na kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuwa hata mambo ya kawaida ya Mtume wataka kuyaiga. Ibn Umar radhiallahu anhuma safari zake aiwatembea, mara asimamisha mnyama wake, aingia sehemu, aulizwa kuna nini? Kwani umebanwa sana? Asema hapa tulipita na Mtume akienda akajisaidia, madamu alijisaidia na mimi lazima ili niipate sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio ukweli, hii ndiyo dini, haya ndiyo mapenzi. Innal muhibba liman yuhibbu mutiu. Ukimpenda mtu lazima umtii. Ukaambiwa ndio nakupa visa kukaa darasani, lakini ukija uje na chips, utaomba hapa msikitini, manake hakuendeki huko bila chips. Wajua wife, wajua wife, wajua wife, jikani ni wife, ni wife, eh? Lakini utakwenda na chips. Vipi umpende Mtume kisha urudi nyuma? Haiwezekani. Kwa hivyo ni dharura. Hii darsa unaiona ya kawaida, lakini dini yote ni sunna. Dini yote ni sunna bila ya kuwa tayari. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lam ni taukid, qad ni harfu taukid. Yote Mungu haya asisitiza indeed. Lazima maisha yako yawe ni yenye kumuiga Mtume Muhammad sallallahu, kwa sababu ukiacha kumuiga mwanadamu umbile lake ni kutii. Ukiacha kumtii Mtume utatii wengine. Sasa lazima ukitaka salama ya utiifu bora ni kumtii mtu ambaye yeye ni mpenzi wako naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuondoshe itikadi chafu hizi. Nakumbuka Sheikh rahimahullah Ahmad Msallam siku moja alienda mji mmoja akazungumza ubaya wa shirki za kuomba, kuweka nadhiri kwenye makaburi. Basi kuna bwana akainua mkono hapa jirani tu ya Malindi, akamwambia Sheikh, wewe watuambia nini? Haya mambo yapo na mmesema yapo kwa sababu shetani yupo. Mvipi? Akamwambia, wallahi niliamka sina kitu nyumbani, nikaenda kwa mwenye tu, sijamwambia 200 upepea papa, ile 200 ile, basi hata sikumwambia kamwe, nilichukua. Akamwambia, wewe yambo, kuna mzuka mkubwa alikuja akafanya shiriki akatupa na 200. Wewe kizuka kidogo ukafanya shiriki 200 ukatukua. Huyambo wewe. Hakuna dini ambayo haikubaliani na akili. Lazima ukifanya kitu ni dini kikubalike kiakili. Kwa hivyo sitaki niwacheleweshe, lakini nadhani namridhisha Sheikh asema nitoe kalima na waambia sunna ni mwangaza wa jua na wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.